Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii hapa ni Sports Gear. Hii ni tarehe 15 ya mwezi Mei na mimi ni Justa Julius. Tunakutana hapa hapa PMTV kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. Nitakuwa na Sistinho Martin pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Malafyale.
Mko fresh za tangu wewe mara mwisho tumeonana ni wiki iliyopita.
Mungu ni mwema. Ijumaa. Jana Ijumaa.
Nimekumbuka. Mkeka vipi?
Mkeka.
Ulichanika. Salibetia Maniu.
Mimi nilipa manio na kichaa.
Subiri, mkeka vipi?
Leo nafikiri jambo letu tutalifanya.
Au sio?
Tutalifanya.
Nipe mbalimbali.
Usiwe na wasiwasi.
Walipanga wanaenda Zanzibar na mimi nitakuwepo.
Tutalifanya. We kama nani?
Nitashika
Tuanzie hapo.
Who are you by the way?
kamera. Nitashika kamera.
No.
Kwani
Who are you by the way?
Akisema yeye anaweza kwenda,
kwani ni jambo gani? Mimi nitashika kamera.
anaweza kwenda, lakini ataenda kama nani?
Nitarekodi.
Kama nani?
Nitarekodi.
Kama upo tayari tukutumie vile ambavyo sisi tunataka.
Utarekodi nini?
Mimi nitarekodi.
Urekodi nini? Sisi tumekwambia tunataka kamera.
Alafu visa inafanya nini?
Hey! Mnaenda na kameramani kabisa.
Sasa tuko serious.
Nakubali. Mkeka.
Unataka tukuache au twende uende na sisi?
Sitaki.
Hamna, twende tu.
Twende wote basi. Twende wote.
Twende tu.
Mimi nataka niwe nyuma ya kamera.
Twende sister.
Twende tu. Twende.
Tuendelee.
Sawa bwana, katika michezo ambayo tutazungumza leo ni sambamba na lile sakata la kwake mchezaji wa Young Africans. Hivi ni mchezaji au tuseme aliyekuwa
Ni mchezaji bado kwa sababu taarifa rasmi bado hazijawekwa kwenye ukurasa.
mchezaji bado? Basi sawa, mchezaji wa Young Africans golikipa Metacha Mnata, kwa yale ambayo yanamsibu, kwa yale ambayo yanaendelea kuhusiana kwenye klabu, tuna mengi kutoka huko. Kwa tutakuja kuzungumza hapa hapa kwenye Sports Gear, huku tukiwa tupo sambamba na PMBet ambapo promotion ya Super Royal Sport inaendelea. Kwa nini nimekishika hiki?
Hata sijui.
Promotion ya Super Royal Sport inaendelea, na tunavyosema Super Royal Sport inamaanisha ni ufalme wa pesa tu na magari unaendelea kumwagwa kupitia promotion hiyo. Nenda katengeneze mkeka hichi kipindi ambacho ligi zinaelekea ukingoni, nenda katumie nafasi yako vizuri, nenda kazikusanye pointi ili baada ya wiki 5 kukamilika, ikiwa hii ni wiki ya pili, zile wiki 3 zijazo, basi na wewe uwepo kwenye ile leaderboard ya Super Royal Sport, kwenye ile list ya washindi 30 wa kwanza wenye pointi nyingi zaidi. Washindi wako 100 ambao wenyewe wanashinda pesa nyingine tofauti ambao wameshinda kwenye mikeka yao. Lakini sasa wale washindi 30 wa kwanza wanakuwa na nafasi ya kuingia kwenye draw ambapo inachezeshwa draw kubwa, washindi wanakuwa jumla 150 kwa ajili ya kutafuta mshindi mmoja tu ambaye anaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Kwa hiyo nenda kabashiri kadri unavyoweza, katengeneza mikeka yako kadri unavyoweza, cheza na odds, cheza na options, alafu mwisho wa siku uweze kunufaika na PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Twende tukaipull gia yetu ya kwanza. Okay, tunaipull gia yetu ya kwanza tukianzia pale ambapo nimekuambia tunaanzia. Tunaanzia kwa Metacha Mnata. Hivi jina lake la katikati ni nani?
Metacha Mnata. Si ndio?
Namfahamu kwa jina yake mawili.
Metacha Boniface, eh?
Yes, Metacha Boniface.
Boniface.
Okay, Metacha Boniface.
Una kadi za nanilio za kliniki
Nida.
Au kadi ya kliniki ya Metacha.
za kliniki za Metacha.
Okay, sawa. Kwa hiyo story ambazo zipo zinaendelea sasa hivi ni kwamba Metacha Mnata anapewa thank you ya kibabe. Producer ametumia neno gani hivi? Juma alisema anapewa kisa gambe.
Kisa Gambe.
Alisema ya Kimangoto. Anapewa thank you ya Kimangoto. Kisa gambe. Inaelezwa kuwa
Kwanza wanasema kwenye sentensi yoyote ukiona kuna neno linakupa utata litatuliwe, kwa maana kwamba tupate brief explanation. Gambe ni nini?
Gambe ni pombe.
Kwa hiyo tunaweza tukai-reedit ile sentence yetu. Kisa pombe,
Kimangoto ni nini sasa?
atatuambia yeye.
Eti?
Mangoto.
Kisa
Kisa gambe. Metacha Mnata apewa thank you ya Kimangoto.
Pombe imefanyaje?
Pombe amekunywa wakati ambao alitakiwa asinywe.
Yaani alikunywa pombe wakati sio sahihi.
Nani ameprove?
Aliapprove viongozi, ndio maana aliachwa. Okay, issue iko hivi. Ni kwamba siku ile ambayo walikuwa wanasafiri kuelekea South Africa kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, ndio inatajwa ya kwamba yeye a day before alikunywa pombe, kitu ambacho kilimfanya yeye apitiwe na usingizi mpaka wenzake wanasafiri, yeye hana habari.
Du.
You see?
Ni mwendelezo wa kukosa nidhamu kwa mchezaji huyo, kama ni kweli inatajwa hivyo. Kwa sababu ameshatuonesha ndani ya pitch ana nidhamu ambayo sio. Msimu huu nafikiri ana red card. Msimu huu ana red card moja. Lakini huko huko ndani ya uwanja pia ashai kwa disrespect. Mimi nawaita wanaisa wakuu wa timu, kwa maana mashabiki na wanachama, kwa kuonesha dole, si ndivyo? Nje ya uwanja, nje ya uwanja anatajwa mengi, si ndivyo?
Kama.
Kama hiyo ya Gape, japo mimi sija prove, lakini sio hilo tu. Mambo mengi sana yanatajwa kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kitu cha kwanza kwa mchezaji ni nidhamu.
Yeah.
Na nidhamu sio kwamba tu eti nafuata muda, sijui nafanyaje, lakini unaishi vipi na wenzako, unaishi vipi na taasisi. Nafikiri kama mchezaji anaweza kutofautisha muda wa gambe na muda wa kazi, huyo sio mchezaji anayepaswa kuwa wa timu kama Young Africans. Ni mchezaji ambaye anapaswa kurudishwa sehemu nyingine akajifunze zaidi. Akishajifunza arudi kama uwezo umrudishe. Nafikiri sidhani kama ni kweli, sidhani kama anastahili kuendelea kubaki Yanga. Yanga inahitaji wachezaji wenye character ambayo inaendana na Yanga, ambayo inaendana na malengo ya Yanga. Yaani wachezaji wenye focus ambayo inaendana na Yanga. Mchezaji akiambiwa muda huu tunafanya kitu hichi, yaani kwa muda huu awe tayari. Na mimi siamini kama yes, kunywa pombe sijui kufanya starehe ni kitu personal, ni kitu cha kwake yeye mwenyewe, lakini kisiingilie ratiba za timu.
Yeah, kisiingilie ratiba za kazi.
Mpaka hapo ulivyotaja tu kilishaingilia ratiba ya timu, na pengine yeye ndo angekuwa kipa anahitajika, ingekuwaje? Na kwanza anahitajika obvious, mpaka amesajiliwa Yanga ina maana anahitajika. Kwa hiyo hapo kuna namna aliwa disrespect Yanga kwa ujumla as taasisi.
Hii ni second chance alipewa, eh? Metacha Mnata.
Yes, mara kwanza alionyesha kidole mashabiki akaondolewa.
Lakini still yes. Still ameshindwa kuendelea kukithamini ile nafasi ya pili ambayo alipewa na Young Africans.
Yeah, miaka 25 yeah, Kinda ambaye amepitia makuzi yote ya kisoka, amepitia kwenye under 17, under ngapi, kapitia Azam, kazunguka vilabu vingi kwenye umri wake mdogo ya miaka 25.
Kinda.
Ukiachana na hayo masuala ya nje ya uwanja kwamba sijui Gambe imetajwa, masuala ya kinidhamu ambao of course kila mtu amekuwa akiyazungumza na amekuwa akiyaona kwamba Metacha anapokuja swala la nidhamu imekuwa ni tashtiti kwake. Ni mtu ambaye ameonekana anaua lakini kwenye kutimiza masuala ya kinidhamu, na ndio maana viongozi wameweza kutaka kumweka pembeni kutokana na yale matendo yake. Lakini kwangu mimi nakuja kumhukumu kwenye performance zake. Sidhani kama amekuwa ni one of the key players kwenye timu ya Young Africans. Unajua ukiwa hii haikupi ticket ya wewe kufanya maovu, lakini ukiwa key player kuna namna ukifanya shida, kuna namna tatizo inaweza wakaliendo kwa namna ya ukubwa wako uliokuwa nao. Tunaenda kwenye klabu ya Simba, Chama amefanya maovu mengi, lakini akija uwanjani anaonesha. Sasa Metacha uwanjani haoneshi, kwenye nidhamu hana. Unafikiri ni kwa namna gani viongozi wanaweza wakasema okay, nani anakutetea kwa kipi? Sababu kwenye uwanja uoneshi, kwenye nidhamu una nani anaweza akasimama upande wako kukutetea?
Yeah.
Kwa nafikiri ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuweza kupewa thank you. Siamini kama Metacha anaweza akaja kuniprove wrong, lakini siamini kama anaweza kawa bora zaidi alivyokuwa sasa.
Oh.
Naamini ni mtu ambaye amekulia katika makuzi ya kisoka, ambaye ana basics zote za kuwa golikipa mzuri. Amepita chini ya Aishi Manula, amepita chini ya Djigui Diarra, lakini bado akipewa yeye nafasi ni kama ana hold back kile kitu ambacho anakuwa nacho. Inawezekana akawa na uwezo bora zaidi ya ule ambao anauonesha, lakini tu ye mindset yake haipo hapo. Lakini siamini kama ni one of the crucial player ama katika watu ambao wanatakiwa kubaki ndani ya Young Africans kutokana na kwanza nidhamu yake, lakini pia kitu ambacho amekuwa akikionyesha kwenye pitch. Kwa hiyo nafikiri well and good, ni muda wa kuondoka. Shai kuwanyoshea mashabiki wa Young Africans middle finger.
Kitu ambacho kilikuwa ni disrespect kwa mashabiki wote, lakini uongozi ukakaa chini ukamfikiria mara ya pili, Hersi akajivisha mabomu kwa kumrejesha kijana kwamba ametulia, lakini kama hivi tena anamtapikia miguuni Hersi ambaye alitumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba amebadilika.
Yeah.
Kwa nafikiri kwanza hajajichafua yeye kama yeye, kamchafua hata mtu ambaye alimleta na aliamini kwamba kijana amebadilika, na inawezekana kwenye kumleta alifanya mazungumzo kwamba kijana kweli unaweza kuwa na nidhamu, inatakiwa uwe cool, wa mashabiki uliwafanyia hivi, tunavyoenda kufanya sasa hivi. Nyoka, mbona Mkude katulia sasa hivi? Mkude naye alikuwa na rapsha rapsha nyingi, lakini kaenda pale kanyoka. Lakini wewe Metacha,
Utoto sijui.
utoto miaka 25, yani
Miaka 25.
Yeah, labda pengine.
utoto hamna utoto. Yani sielewi shida yake ni nini. Na kwenye huu mpira wa Tanzania malisho bora yako kwenye hivi vilabu Simba, Yanga, Azam ndo malisho bora kuliko vilabu vingi.
Lakini kipindi kile alivyotoka alijirekebisha. Alikuwa na mabadiliko. Ndio maana hata Yanga ikaona na labda tumpe tena nafasi nyingine.
No.
Yani mabadiliko ya kinidhamu, nidhamu bado,
Sidhani kama ya kinidhamu, sidhani.
Nidhamu bado.
Yaani ya kinidhamu sidhani, lakini labda ukisema kwa performance, sio kipa mbaya.
Metacha bado,
Ni kipa ambaye kuwa kipa namba 2 kwenye timu yoyote ile, mimi naweza nikasuggest akawa kipa namba 2. Lakini nikiangalia takwimu zake, nikamlinganisha na kipa namba 3 aliyopo, afu nikalinganisha character zao, nataka nibaki na yule kipa namba 3 ambaye kwangu mimi Metacha, kwangu mimi nikimweka Mshery kwa uwezo, Mshery na Metacha, mi nitaanza na Metacha.
Okay.
Lakini kwa characters lazima sasa hivi nianze na Mshery. Ukiangalia kwenye mechi za ligi kuu hawajatofautiana dakika. Sana sana wametofautiana appearance za mechi, Metacha na mechi 5, Mshery na mechi 4. Lakini dakika wote wana dakika 300 na 300 na hamna mtu aliyofika 350, si ndivyo? Ukienda kwenye Champions League, Metacha amecheza mechi moja ambayo alifunga goli 3 na CR Belouizdad, si ndivyo? Picha haraka haraka ambayo napata ni kwamba hawajatofautiana na yule kipa namba 3. Na jana kwenye kipindi cha jana, kama unakumbuka, tulikuwa tuna suggest kwenye recruitment ya hizi timu, nafikiri ni jana, kipa namba 3 si tunashauri zaidi kulingana na uwezo wetu wa kuchanganua vitu, tunashauri awe kipa kutoka timu ya academy, si ndivyo? Una Mshery, una Metacha ambao wanakaribiana uwezo karibia kila kitu, si ndivyo? Kwa nini uwe nao wote wawili na mmoja tayari ashakuonyesha ana bad character, si ndivyo? Mtoe, mrecruit kipa wa timu ya vijana awe kwa ajili ya wakati ujao, wakati huyu anampa challenge kipa wa timu kubwa. Lakini ukiona vipi, mchukue kipa wa timu nyingine ambaye ana character nzuri, ana umri mdogo, muendelee kumpa Diarra challenge. Lakini kwa inavyoonekana Metacha na Mshery wote wanatoa challenge ambayo inafanana kwa nani? Kwa Diarra. Lakini mmoja ana character mbaya. Kwa hiyo kwa nini ubaki naye? Kama kweli hivyo vitu vyote vimekuwa proved. Si kuna ambavyo sisi tumeviprove.
Yeah.
Kupata kadi nyekundu kwa kipa ni kitu cha ajabu sana. Achana na kupata kadi, lakini kuwatukana mashabiki uwanjani watu wakiona yes, labda pengine ashasamehewa ndo maana karudi. Lakini si lazima tu include, kwa sababu wanasema jina lako likiingia kwenye ile black nini
Blacklist.
Black Book.
ya black book ya shule, lazima uendelee kuhukumiwa nalo. Kwa hiyo ni tukio ambalo si bado tutaendelea kuliweka kwenye list yetu, na mimi nadhani kwa uwezo wake anafanana na Mshery, kwa nini tuwe nao wote wawili? Huyu mwenye bad character atolewe kafara.
Sawa, mimi naomba tuwaachie pia watazamaji kwenye hilo, alafu tuambie una maoni yapi kuhusiana na Metacha Mnata kuachwa na klabu ya Young Africans kwa madai ya utovu wa nidhamu. Shomari, Kibwana Shomari. Nataka niseme Shomari Kapombe. Ni Kibwana Shomari. Simba pamoja na Azam wametajwa kumuhitaji baada ya kuonekana mkataba wake unaelekea ukingoni.
Hawa Azam ambao wamemuongeza Nathaniel Chilambo,
Afu Kibwana kidogo anataka kuendana na Sistinho, eh?
Kwenye
masuala yenu ya sura
Yaani kama
sisi wote
ilivyojengeka,
sura kama mnafanana hivi.
ngoja mimi si mchambuzi, ngoja nichambue.
Oh, uchambue sura.
Ndo nachambua.
umechambuzi wa muonekano.
Yeah. Wote ni wafupi. Wote tuna vipara.
Oh, ndo maana.
Kitu gani kingine? Hamna.
Ndo maana.
Mmeridhika.
Ndo maana mnafanana fanana kwa mbali.
Mnashabiana.
Turudi kwenye mstari.
Turudi kwenye mstari.
Anafaa kuondoka Yanga? Hapana.
Afai kuondoka Yanga.
Ndio.
Okay.
Sababu ukiangalia ile mbavu ya kulia, yao kapata dakika nyingi kwa sababu ni bora. Lakini yao hawezi kuwa bora kwenye uwanja wa mazoezi kama atakuwa anashindana na mtu ambaye sio bora. Mimi naamini Kibwana ni mtu bora kuendelea kuwepo Yanga. Na kwa nini anahusishwa na hizo timu? Hiki ni kipindi cha usajili. Mara nyingi zinachezwa danadana na watu wa mtu watatu.
Timu, kuna timu, mchezaji na mtu wa tatu, si ndivyo?
Mm.
Mtu wa tatu huwa anaweza akacheza nini wanasema ule mchezo wa kipindi cha usajili.
Mhm.
Anaipa pressure media, media atatengeneza tetesi, tetesi zitampush mchezaji, atapata hela nyingi. Naamini ndio kitu ambacho kinafanyika, lakini anahitajika Azam. Azam ana Chilambo, Azam ana Lusajo. Kwangu mimi ile ndo best duo kwenye msimu huu kwa upande wa mbavu ya kulia kwa karibia kila timu.
Mm. Okay.
Anahitajika Simba. Simba ina Shomari Kapombe legend, ambaye anahitaji challenge ili aweze kuondolewa kwenye ile nafasi, kwa sababu energy yake itazidi kupungua, na so mtu ambaye unaweza kusema miaka 5 ijayo nitakuwa naye, si ndivyo? Anahitaji challenge. Challenge yake ipo ni Israel Patrick Mwenda, akipewa nafasi anaonesha. Kwa hiyo naona kwamba akienda hizo sehemu zote mbili anaweza kaingia, lakini utamuondoa nani?
Mm. Mm. Aha.
Hahitajiki. Lakini akibaki hapa Yanga, je, akiendelea kwa spare yao Tola Kwasi, ataongeza nini, atapunguza nini? Nafikiri ile mbavu ya kulia ya Yanga imetimia.
Okay. Unadhani hivyo pia?
Naamini kuna machaguo sahihi zaidi ya Kibwana Shomari.
Kwa Simba na Azam.
Yaani wachezaji ambao ni bora kuliko Kibwana Shomari ambao wanaweza wakacheza ndani ya Young Africans ambao ni wazao.
Ah, okay.
Ni mchezaji mzuri, yeah, we know amesha prove hicho, ameshacheza mechi kubwa, lakini ni mchezaji ambaye kwangu nampata zaidi kwenye phase moja ya mechi, yani timu ambayo inazuia ndo mara nyingi nakuwa nampata, lakini timu ambayo inachagua kwenda offensive ni mtu ambaye anaenda kuweka idadi ya watu tu kule mbele, lakini ile end product yake imekuwa so nzuri ama sio ya kufurahisha, haizungumzi modern football kama inavyotakiwa kuzungumzwa. Ukiangalia Kibwana na Attohoula Yao Kouassi ni opposite, yani huu ni more offensive, huu ni more defensive, yani watu wawili ambao wanatofautiana. Kwa hiyo naamini Young Africans wanahitaji kuwa na beki ambaye ni mixed, yani anaweza akafanya balance kati ya kushambulia na kuzuia, of which Attohoula Yao Kouassi anajitahidi kufanya hivyo.
Mm.
Lakini kwenye Kibwana ukisema kweli nipe winga nikabie winga, kwa Kibwana utaenjoy.
Mm.
Yaani mawinga karibia wote ambao walikuwa wasumbufu chini ya Kibwana alikuwa anawatuliza na anafanya kazi yake kwa ubora mkubwa sana, na imempa jina kwenye mechi kubwa sana akiwa anafanya hivyo.
Okay.
Lakini sasa ukija kwenye phase ya kule mbele ni kama sasa hivi ndo anajifunza sasa kuwa beki yule ambaye anatakiwa kuwepo kwenye eneo anapovuka mstari wa katikati ya kiwanja kwenda kwenye timu pinzani.
Mm.
Kwa nafikiri Yanga wanaweza akampata
Mhm. Mhm.
Usimtoe.
mchezaji bora zaidi kuliko yeye. Of course amezungumza hapa Sistinho Nathaniel Chilambo ambaye mimi naamini kwa sasa ni bora kuliko Kibwana Shomari na yuko Azam.
Okay.
Na ukihitaji kuwa timu kubwa unatakiwa uje na competition kwenye kila eneo.
Mm.
Inawezekana anampa competition Attohoula Yao Kouassi, lakini naamini kuna watu ambao wanaweza kumpush zaidi Attohoula Yao Kouassi kuliko Kibwana Shomari. Lakini klabu ndo inaamua kwamba, na inavyozungumzwa kwamba lengo la kwanza la klabu ni kutaka kumbakisha mchezaji.
Na namba zake
Lakini kama itashindikana ndo watafanya biashara ama ataondoka kutokana na mkataba wake, si unaelekea ukingoni, ndo ataondoka.
Mm.
Lakini lengo la kwanza ni kumbakisha. Lakini ingekuwa mimi kwangu, naamini Young Africans inaweza ikapata fullback right namba 2 mzuri zaidi, yani backup ya Attohoula nzuri zaidi kuliko Kibwana Shomari.
Mm.
Ndio maana hata ukikuta kuna mechi akikosekana Attohoula Yao Kouassi watu wanakuwa na wasiwasi. Lakini ukiona akikosekana Lomalisa akicheza Kibabage watu hawana wasiwasi kama anavyokuwa upande wa mbavu ya kulia. Kwa nini? Hii inaonyesha ni kwa nini yani kuna gap kubwa sana kati ya Attohoula na Kibwana Shomari.
Oh.
despite of anachokichangia, lakini hapa na namba zake ukiangalia dakika alizocheza, mimi siuaga sipendi kuangalia appearance za mechi. Ana mechi 9, yule ya Attohoula Kouassi ana mechi 23. Lakini mechi huaga mimi sipendagi sana kuziangalia, inategemeana na pressure ya mechi, lakini nataka niangalie dakika. Metacha kacheza Kibwana kacheza dakika 300 tu.
Dakika 300.
Lakini Attohoula Kouassi kacheza dakika 1920 mpaka sasa kwenye ligi kuu. Lakini kachangia magoli 8 kwa maana assist 7 na goli 1. Huyu bwana mdogo Kibwana Shomari akachangia assist 1. Lakini ukiangalia huu uwiano ni kama unaendana kwa dakika alizoachwa, lakini pia kwa assist kwa uchangiaji wa mabao alioachwa.
Mhm. Yeah.
Lakini nikirudi kwenye utimizaji wa majukumu, kwa dakika naweza kujitetea kwamba mimi ningepata dakika kama za huyu pengine ningeweza kufanya goal contribution kama hiyo kwa upande wa kushambulia, kwa sababu ndio upande ambao Ray kadili nao sana, kwa sababu Yanga iconcede sana mabao. Nikirudi kwenye uchangiaji wa mabao, nahisi kama Gamondi anahitaji zaidi mtu wa tofauti, kwa sababu kila inapofika mechi anamkosa Attohoula Kouassi.
Huwa anabadilisha hata system ya uchezaji. Ukiangalia ni mechi kadhaa, kuna mechi akimkosa tu Attohoula Kouassi, ule upande unanyumbulika kabisa, anatumia back 3 ambao kama siku hiyo Dickson Job hatacheza namba 2 kabisa, basi atacheza kwenye back 3 na beki wa kati wa kulia, ili tu huku awe na wing back mwingine kama sio Okra, Max, whatever, lakini auwe ile namba 2, kusiwe na namba 2, kuwe na nusu winga nusu mtu wa kurudi kukaba. Hapo najifunza nini? Najifunza kwamba kuna namna kwenye uchangiaji wa mabao Gamondi anahitaji kufaidika zaidi na uwepo wa Yao Attohoula Kouassi. Ndio maana akimkosa atamtumia Dickson Job kama mtu wa kubaki nyuma ili atumie winga pase wa upande huu. Kwa sababu Gamondi obvious atumie winga. Lakini siku akikosekana Yao Attohoula Kouassi ambaye ni kama winga kwenye miundo yake ya uchezaji, utaona sasa yule ambaye mara nyingi anapenda kucheza ndani anamuua ili atengeneze mtu huku pembeni. Nafikiri ni key player. Kwa hiyo kuna kitu kama kina miss hivi kwenye majukumu. Na hapo ndo ninapoanza kuielewa hoja ya Ray.
Hata ukiangalia klabu ya Yanga inashindana na nani kwenye ubingwa?
Lakini
Inashindana na Azam, inashindana na Simba.
Simba
Ukienda Kibwana ni bora kuliko Israel Patrick Mwenda.
kwenye majukumu yake, mimi naona kwenye kuzuia ndio.
Yaani phase zote mbili. Yaani sasa wewe unahitaji fullback sasa hivi, una Kibwana Shomari na una Israel Patrick Mwenda.
Yeah, pamoja na kazi. Mwenda.
Naenda na Ezra kwa majukumu yote.
Twende kwa Nathaniel Chilambo. Kibwana na Nathaniel Chilambo.
Itategemeana na timu gani nitakuwa naitumia.
Wewe hapo sokoni.
Yanga, nikiwa Yanga.
Wewe hapo sokoni unahitaji fullback. Wote wako sokoni.
Inategemeana na kina nani watamzunguka. Kama nitakuwa Azam, nitaenda na Chilambo kwa sababu Kibwana hawezi kucheza ndani kama anavyocheza Chilambo. Kama nitakuwa Yanga,
Au tumeshataja ni competitors wawili wa Yanga tayari, wale ma fullback namba 2, yani sio chaguo la kwanza, chaguo la pili ni bora kuliko chaguo la pili la klabu ya Young Africans. Hii inaonyesha kuna utofauti kiasi gani, na ndio maana nikaja kukwambia kwamba Kibwana he's a good player, I respect what ambacho anakifanya, ameshacheza mechi kubwa, ameshaonyesha uwezo mkubwa, lakini nampata zaidi kwenye phase moja ya kujizuia. Kwenye phase ya kushambulia anakuwa na uwalakini, lakini ni mchezaji mzuri na anaweza akapata timu nyingine ya kucheza. Na mimi ingekuwa ni option yangu Kibwana Shomari itakiwa atafute malisho mapya.
Well, okay.
Kama ni mimi, yes.
Hapo hapo kwenye tusihame Young Africans, kuna mchezaji mwingine ambaye tulishazungumza tetesi zake sana, ametajwa kuondoka na Simba na Azam pia wametajwa kupeleka ofa. Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans, yeye alifanya interview ile mechi siku ya juzi, akazungumza ya kwamba mimi Yanga nipo mpaka wao wanifukuze.
Sema ana mengi. Ukiangalia hata ile assist alivyoitoa, yani kuna mengi yalikuwa yanaendelea kichwani kwake na kwenye mwili wake.
Kwa nini ana mengi? Kwenye assist.
Alitoa assist.
Yaani umeona mengi kwenye assist.
Yaani alivyoitoa tu reaction ya baada ya mtu kufunga.
Reaction.
Yaani hajashangilia, hajafanya. Yaani alitaka kushangilia, yaani akaona hapana.
Yaani alitaka ku prove wrong kwamba hicho mnachokiongea kwenye Sports Gear tulichokiongea kwenye maabusu sio mimi huyo.
Mimi
Kwa hiyo ndo alikuwa anafanya kama ku prove wrong. Anajitetea uwanjani. Kwa sababu mpaka mtu anatoa assist na maana anajitetea uwanjani, si ndivyo? Mimi niki
Na ndio ambavyo mchezaji anatakiwa afanye.
yes.
ahukumiwe.
Lakini sio mtu wa kutoa assist.
Of course, of course.
Kazi ya assist si ipo, si na watu wake. Si hatuta mwisho wa msimu si hatutaenda kumjaji kwenye meza kwamba Bakari katoa assist ngapi.
Lakini hizo ni bonus.
Yeah, hizo
Ni bonus.
Sizihitaji.
Hamna, hauzihitaji.
no, hizo zinaongezea points.
Kazi yake mama nini?
Hauhitaji.
Kazi yake mama anaifanyaje?
Zinaongezea points.
Baada ya kutoa ile assist, kama sio kabla au baada, kuna boko alienda kulitoa kule nyuma. Alipewa pasi na Diarra ikatoka nje. Mimi ndo vitu ambavyo navihitaji vile kumjaji navyo. By the way, ni mchezaji mzuri ambaye namheshimu sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Anafaa kuendelea kuwepo benchi Yanga. Na unajua kwa nini?
Ah?
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Watu wanataka wamuondoe Bakari kwa sababu ya ubora wa Dickson Job, kwa sababu ya ubora wa Baka, si ndivyo? Na pengine hata sasa hivi watu wanaenda mbali kwamba ni mtu wa nne kutoka kwa Gift Fred. Ndio, ndo watu wanavyosema, ndo watu wanavyosema.
Hapo mmeenda mbali sana.
Lakini mimi kwangu mimi ili nimpate Dickson Job bora, ili nimpate Baka bora, Mwamnyeto anatakiwa kuendelea ku prove wrong watu.
Hapo mbali sana.
Kama sio kwenye kule Avic Town, basi wa prove wrong kwenye mechi ili wapatikane wale watu wawili bora zaidi. Kama sio yeye kucheza, basi awafanye wale wenzake wawe bora.
Okay.
Ndio kitu ambacho mimi naamini kwenye kumuondoa mtu.
Ni
Usimuondoe mtu kwa sababu tu katoa boko moja. Wanatoa maboko kina Puyo, wanatoa maboko kina Ramos. Yeye ni nani? Kwa hiyo kitu ambacho naamini kwamba kwa sasa hivi as it stand nitaenda na Job na Baka wakati naendelea kumchukua yeye kama second option.
Sawa. Ray, kuna Kibu Dennis ambaye amepewa mshahara wa milioni 15, signing fee ya milioni 150,
350.
ni 350, 350.
Mbona
Haamini.
nikupe namba yake?
Subiri kwanza. Alafu kapewa na BM X3 yenye thamani ya milioni 50. Huyo ni Kibu Denga, Kibu D. Ukimaliza kuongea nitumie namba.
Kisa BM.
It's a robbery
Robert.
Robbery.
kwenye football.
Simba ndo wamekuwa robbed au Kibu kawa robbed?
Wamekuwa robbed. Yaani Kibu kawa robbed Simba.
Kwamba he doesn't deserve it.
Of me, yani on my opinion, Kibu is a good player. Kwenye local players is a good player. Na jukumu lake kuu Kibu is a forward. Sio yani sio kwamba ni striker, ni forward, mtu anayecheza maeneo ya mbele. Of course kwenye mtu anayecheza maeneo ya mbele mwisho wa msimu tutakuja kumjaji kwenye, tukija kumjaji kwenye namba tutasema okay, amefunga goli ngapi, ana assist ngapi.
Na assist ngapi?
Tukija kwenye hii misimu miwili Kibu ana magoli mangapi?
Katengeneza nafasi ngapi?
3. Ina maana hapo kila goli moja ni milioni 100. Na magoli yao matatu, mawili ameifunga Young Africans. Tukija kwenye assist, ana assist ngapi Kibu? Tukija kwenye chance creation, ame create chance ngapi? Tukija kwenye kuconvert nafasi, ameconvert nafasi ngapi? Kwa hiyo nafikiri kuna uwalakini kwenye huu mkataba, ndio maana nikasema it's a robbery. Yaani Kibu na wakala wake, kama kuna vitu amecheza eko, kama kuna sehemu amejua kuamenya Simba ni wakati huu, na ametegea moment ambayo anajua Simba inamhitaji sana Kibu.
Wako desperate.
They are very desperate kupata huduma ya Kibu, na hapo ndo ametumia mfumo huo kuifumua Simba. Na siamini kama Kibu huyu misimu miwili nyuma alikuwa anaweza akapata deal la hivi, hata kama la milioni 200 tu ilikuwa ni ngumu sana in terms of numbers, kwa sababu walikuwa na watu ambao wana namba kubwa zaidi yake. Kuna watu ambao walikuwa wana deliver, kuna watu ambao walikuwa wanaonesha, lakini kwa sasa hivi kwa sababu timu inaonekana inamhitaji yeye, na ukiangalia watu wanasema Kibu ni one of the most, most important players. Mwambie Kibu ana mchango gani uwanjani? Atakwambia anatisha mabeki, anafanya timu isisogee juu. Kila siku narudia, ogopa sana kiungo wako mshambuliaji akanasifika kwenye eneo la ukabaji.
Yani is good at kuzuia.
Yani ni good kwenye kuzuia, basi tumbadilishie awe wing back.
Na wakati yeye ni
Sababu angekuwa wing back unamuelewa kwamba okay, jukumu mama lake ni kuzuia,
Switch position na Kanouté. Switch position na Kanouté.
au a switch position aje katikati kabisa au aje kukaba chini, kwa sababu siamini, naamini katika talent ambayo anayo, lakini siamini katika accuracy ambayo anayo, siamini katika conversion rate ambayo anayo, siamini katika uwezo wake wa kutengeneza nafasi. Inawezekana akawa good ball carrier, lakini akishaubeba mpira pasi atakaenda kutoa ni sahihi mwishoni, shoot atakayopiga ni on target. Hivyo ndio vitu ambavyo vinamhukumu, lakini dili la mtu dili la mtu aisee, huwezi ukalalia mlango wazi, kapiga hela. Na ndio vitu ambavyo tumekuwa tukivitaka kuviona, wachezaji wetu local player wathaminiwe, na kathaminiwa, akapewa gari milioni 50, kapiga hela. Lakini to me ile deal ilikuwa silifanyi, yani hata nikiwa usingizini, kwa sababu ningemwambia Kibu njoo mezani, haya una assist ngapi, una magoli mangapi, ume create nafasi ngapi, output yako pale ambapo sawa una dribble, ukisha dribble mwishoni ukienda kwenye chaki unatoa pasi sahihi.
Basi. Okay. Basi mi nadhani cha kusema zaidi ni thamani zidi kupanda. Thamani haitaki kushuka.
Kwa nini hizi hela wakizichukua wazao watu hatuhoji sana? Kwa sababu mimi wakizichukua wageni huwa hatuhoji sana, lakini wakizichukua wazao tunaanza mpaka kufanya valuation kama hizo. Mimi kwa upande wangu mimi no,
Hata wageni tunahoji bwana.
Tumemhoja Ubeni Klamu.
nikumbushe yani hela ya mwisho ya mtu ambaye tulioja hapa.
Sawa dogo, sawa dogo.
Tuliuliza, unakumbuka msimu uliopita kwa Aziz Ki? Unakumbuka Aziz Ki kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanaulizwa?
Wakasemaje?
Kwa sababu mchezaji alikuwa anatokea benchi, mchezaji hapati mechi za kutosha, lakini mshahara anaopokea ni mshahara mzito. Signing fee ya Aziz Ki ilikuwa ni nzito.
Bahati mbaya ni kwamba Kibu yupo kwenye Simba mbovu. Yaani Kibu yupo kwenye lile kundi la Simba mbovu. Hata akitengeneza chances ngapi, wewe utajuaje kama washambuliaji wake hawapo kwenye position muhimu?
Sasa numbers zipo.
Namba zipo. Je, kama ali create chances? Nikupe chances creation zake kwenye Champions League msimu huu. Za kwenye ligi na data chache sana. Chances creation. Amepiga ana wastani wa kutengeneza chance 4 kila mechi. Chance 4 kila mechi. Je, kama hizo chance 4 zingekuwa converted kwa assist? Umeona? Ina maana kwenye Champions League leo tungekuwa tunaongea. Yaani kama Simba ingekuwa na striker, leo kwenye Champions League tungekuwa tunaongea Kibu.
Ambazo mechi hizo ndo kacheza striker na calculate nafasi.
Umeona sasa? Na hapo kaenda kucheza kama striker. Ina maana Simba ni ndo mbovu kuliko Kibu. Kwa hiyo mimi nataka nimuone Kibu.
Ya msimu uliopita pia ilikuwa mbovu.
Msimu uliopita Simba ilikuwa mbovu, ilishia wapi?
Hii na ile ipi mbovu?
Zote zilikuwa mbovu, si ndio hii? Kitu ambacho nakiamini mimi ni kwamba kwanza nitaishi na hoja ya Ray ya hapa alomaliza nayo kuhusu wazao. Acha wapige kama wa nje wanatupiga. Wewe unajua Nana amekula shilingi ngapi Simba? Amekula hela nyingi. Koblan amekula shilingi ngapi Yanga? Simba kakula hela nyingi. Wachezaji wa kigeni wanazikula nyingi. Kwa nini wazao tuwaonee wivu? Kwa hiyo kitu cha kwanza, subiri kwanza nimalize.
Sistinho.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nakiamini, cha kwanza, kama wazao wana uwezo kupiga, wapige. Si wanapigika hawa Simba? Kama wanapigika wapigwe. Lakini hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, nataka nikamjaji Kibu kwenye Simba nzuri. Sijaipata Simba nzuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kumlaumu pia hata kwa hizo namba zake. Lakini kwa nini namba hiyo kigezo cha mwisho kwa Kibu wakati tunamuona namna ambavyo uwanjani anacheza? Sitaki kusifia sana kuhusu kuzuia. Nataka pale pale kwenye kushambulia. Yaani karibia kila mechi ya Simba tulikuwa tukija kwenye meza tunasema mchezaji anayejituma sana ni Kibu. Si ndivyo? Huyo mchezaji anayejituma hawezi kutengeneza namba bora kama yes, nimechapia. Kama hawezi kutengeneza namba bora kama wenzake hawana accuracy nzuri. Yaani Kibu atengeneze nafasi, Fred hayupo kwenye position afu asifunge.
Tufanye hivi Sistinho.
Alafu mhukumu Kibu.
Tumtoe kwenye kucreate.
Yeah.
Kwa hiyo naamini Kibu angekuwa anacheza kwenye Simba nzuri, conversion rate yake ingekuwa kubwa
Of course, ndio mimi ninavyoamini, ndio maana Mbeya City
Kwamba angekuwa Yanga leo hii, ingetokea Kibu yupo kwenye kikosi cha The Young Africans, angekuwa na
na magoli mengi.
bila shaka ndio mimi ninavyoamini. Mchezaji hawezi kutengeneza goal contribution ya 11 plus akiwa Mbeya City afu aje ashindwe Simba.
Okay. Sawa, mi naomba utuandikie na wewe maoni yako, alafu wakati huo huo twende kwenye gia yetu ya pili tukiwa tuko sambamba na PMBet ambapo promotion ya Royal Win Plus inaendelea. Na kama Royal Win Plus inaendelea inamaanisha watu wanazidi kuondoka na ndinga kali. Kuna pesa, kuna extra, kuna Toyota Harrier. Too bad. Sasa hivi nikwambie tu ukweli, magari yameisha. 15 yote. Phew, finito. Yaani watu wameamaliza yote. Zimebakia pesa tu. Kwa hiyo nenda kacheze kupitia Royal Win Plus ili uweze kujishindia. Soon. Very soon msimu mpya wa Royal Win Plus unakuja. Kwa hiyo nenda kazidi kucheza ile system ikakuzoee kuiona ID namba yako ikishinda shinda, ili pale ambapo msimu mpya unakuja basi na wewe ni mmoja kati ya washindi ambao wanaweza kujishindia ndinga kali kutoka PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Bila kupoteza wakati, gia yetu ya pili tunaangalia kimataifa. Tunapoangalia kimataifa, Ray, kwanza leo umenifurahisha kuvaa hiyo jezi.
Mapema tu.
Yaani umenifurahisha mno, yani mno. Jana nilikwambia hapa, ilikuwa ni kwenye Sports Gear, was it? Nikasema kwamba mimi natamani.
Arsenal wasichukue. Kwa nini?
Kwa nini nini?
Yaani unajua ukikaa chini ukatafakari, sasa hivi mtu hatari zaidi ambaye mashabiki wa Manchester United wanatakiwa kumuogopa ni City, sio Arsenal.
Wasichukue tu.
Twende kwanza tukapumzike.
Ni City sio Arsenal. Ni City sio Arsenal.
Sio Arsenal. Unajua kwa nini? Inaenda kuonekana ligi ya England ni Farmers League. Mtu anachukuaje ubingwa mara 7 mfululizo, mara ya 6 mfululizo, si ndivyo? Ndani ya miaka 7. Yaani ina maana tangia Pep afike England mpaka sasa hivi kombe hajachukua mara hii mara moja tu kati ya miaka yote aliyoshiriki Farmers League. Je, akiendelea hivi kwa miaka mingine 7 si anakuwa ameshafikia rekodi ya naniliu ya Ferguson?
Sasa ndo ubora wake, unaamua.
Sasa kwa nini tusimuonee wivu? Kwa nini tuwaonee wivu hao ambao ndo wanalitaka? Unajua Arsenal mimi nawaonea huruma kwa sababu gani? Hawajachukua, ni mwaka wa 2021 umeenda.
Sasa mpira sio mchezo wa kuoneana huruma. Yaani mtu aliye bora anatakiwa achukue kombe. Ingekuwa kuoneana huruma sasa hivi watu wangekuwa washuki daraja, watu wangemwonea huruma Sheffield. Sheffield mtu kuonea huruma, salia kwenye ligi.
Wakina Burnley.
Yaani mpira sio mchezo wa huruma. The best team has to win.
Wale.
Na bahati nzuri mashabiki wengi jana ambao walikuwa upande wa Spurs ifungwe Walikuwa ni mashabiki wengi, sio hata wa Arsenal. Ni mashabiki wa Man U.
Yes, Man United. And actually yani ukija huku Afrika mashabiki wa Man United ndo tunataka Man City achukue. Ila kwa wenzetu huko
Sasa unajua wale mashabiki wa Spurs walikuwa wanashangilia waliofungwa na Man City. Unajua kwa nini? Arsenal si ya jirani zao. Arsenal wakibeba ubingwa watawatambia City pale pale North London.
Watawatambia.
Lakini sisi ambao ndo tunawashabikia Man City, Man City akichukua anakuja kutuzomea sisi.
Sasa ni kule, ni kule.
Manchester. Sasa si atakuja kutuzomea.
Ni wenyewe kule, sio sisi huku.
Si
Wanaoteseka ni wengine.
Ulikisikia kitu ambacho alikizungumzaga Prince Mpumelelo Dube kuhusiana na swala la viongozi pamoja na baadhi ya wachezaji kutaka hivi vilabu vya Simba na Yanga vichukue ubingwa kuliko klabu yao wenyewe ya klabu ya Azam.
viongozi wa Azam.
Jana umesikia post match interview ya nani, ya Ange.
Ya post, nimesikia.
Nasema.
Watu ukimtafsiri kwa maneno alikuwa anazungumza ni kwamba Tottenham hawapendi Arsenal wachukue ubingwa.
Mashabiki, na hapa kuna clip nilikuwa naangalia.
Mashabiki pamoja na viongozi pamoja na watu hata wa ndani ambao wako ndani ya klabu ya Tottenham wako lazima Manchester City achukue ubingwa kuliko akichukua Arsenal. Na inasemekana hata jana alivyokuwa anacheza, of course jana naamini Tottenham wamecheza one of their best games. Lakini anasema lakini influence ambayo ilikuwepo mpaka kuelekea kwenye huo mchezo imemzungumza Ange aweze kuzungumza hivyo kwamba kuna watu wanataka Manchester City achukue ubingwa na sio Arsenal, na ni mmoja kati ya viongozi wakubwa, watu ambao wana influence kwenye timu pamoja na mashabiki.
Kwangu mimi ndo best game kwa msimu.
Kwa hiyo unaweza kuona hizi sintofahamu ambazo zimekuwa zikitokea sio kwa Tanzania tu, hata huko nje kwa wenzetu. Kuna vile vilabu ambavyo vina uhasama. Arsenal akichukua yupo London.
Yeah.
Akichukua yani na Tottenham yuko London, bora akachukua huko Manchester, kelele zitaenda kusikikia huko mbali. Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuelekea kwenye build up ya mchezo na hata baada ya mchezo. Lakini jana, what a performance from Ortega. Ortega jana nafikiri ndio alikuwa man of the match. Alivyoingia nafikiri ndio alikuwa man of the match.
Man of the match pia inakuwa calculated na dakika. Ederson kacheza dakika nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo man of the match ukimtafuta labda awe mchezaji tofauti na hao wawili.
Jana man of the match Haja, hamna mtu ambaye ameingia sababu akacheza dakika 20.
Sasa hiyo ni kwenye tuzo wanavogawa, lakini mimi naamini mchezaji ambaye kacheza dakika nyingi uwanjani.
Ndio anaikuwa.
So aliyecheza dakika nyingi vizuri. Kwangu mimi jana nikiambia nitafute man of the match, kwa nini asiwe Foden?
Jana man of the match alikuwa Ortega.
Kwangu mimi.
Yani kwako wewe, kwa mtazamo wako wewe.
Kwa nini asiwe Foden?
Okay.
Lakini
Nafikiri Foden alikuwa na mechi nzuri sana.
Sawa.
Nafikiri
jana Tottenham kitu ambacho walikosa ni magoli tu, lakini kila sehemu walikuwa bora.
Okay.
alicheza vizuri, lakini pia jamaa alijipiga risasi huyo kocha.
Anje.
Yes, alikuwa na mechi bora ya msimu na hakuna namna angeacha kujipiga risasi. Yaani kama ile story ya yule chifu Mkwawa kwamba kutoroka na kubaki vyote ni kitu sawa tu, atakufa. Na kitu ambacho kwa upande wangu mimi niliona ni kama alijipiga risasi na namna alivyoingia. Jana aliingia na mbinu tofauti na achezage vile. Yaani Ange sio mtu wa kucheza na watu wanne mbele wakazuia wote kwa pamoja waache timu wazi nyuma mara nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho naamini ni kwamba jana yeye ndo alianza kujipiga risasi, na kipindi cha pili baada ya kumtoa mtu mmoja wa katikati, wa mbele akamuingiza Dejan, akapata ile balance nzuri ya timu, wakaja wakapata goli la nanilio.
Sawa. Leo hii kwenye EPL ni Brighton na Chelsea majira saa 3:45, lakini Man United wanaingia dimbani pia leo na Newcastle United. Nimekutajia hizi timu kwa sababu ukaweke mkeka wako kupitia PMBet. La Liga na kwenyewe huko kumechafuka leo hii. Mechi ni kama zote bila kusahau Italy pia na huko kunapigika. Kwa hiyo nenda kacheze na mkeka wako wa PMBet kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kwa niaba ya Sistinho, Raymond, Juma, Alex, Baba Sue
Na Gian
na GN
Mababa wako wawili.
Infantino.
Technology.
Mababa wako wawili.
Anaitwa nani yule? Nani anaitwa? Anaitwa nani? Mtoto wa Juma anaitwa nani?
Bado
Tutalifanyia mazoezi.
Bwana we, jina gumu.
nikutajie jina la nyumbani au jina la mjini?
Atuandikie kwenye script.
Jina ni gumu.
Aliweke kwenye script.
Kwa kweli inabidi aliweke kwenye script. Mudalik sijui. Jamani.
Mudathir.
Yaani ache mimi. Jamani, tutakutana kesho.
Sawa.
Bye.
Au METACHA.
Sawa mama.